Yo, mautamu yote yani K7 mitamboni wagwan.
Niamini mimi na unisikilize mimi. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja hivi kutoka Nzengoni, mfalme wa makabila. Nyumbani kwako au mtani kwangu wanaita kijana mwenye roho safi. Leo nipo na BK Sande, mwana wa Bukoba, mwana wa Kanazi, mwana wa Katelelo. Sasa wewe utajua ambacho unachokifikiria, ila mimi nimezungumza tu. Hii ni Tanzania Asili Music. Nipo na K7 anasababisha ninang'aa kwenye TV yako. Tunapatikana kwenye mitandao janja. Facebook tunatumia Didas wa Muujiza. Instagram nyumbani kwetu mjini kwetu natumia mshamba mmoja K7 Instagram, K7 Facebook, unampata hivyo. Tukirudi tutajua mambo mengi kuhusiana na BK Sande.
Nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu na Didas wa Miujiza.
Kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri tukamfahamu BK Sande, moja ya ngoma inaitwa Kerebe, lakini pia kuna ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Mahabusu, na kuna ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Sekedo, na ngoma zingine ambazo wewe unazifahamu. Mimi nazifahamu hizo ambazo ngoma zilimfanya akajulikana BK Sande kutoka kule Bukoba, mkoa wa Kagera. Na leo yupo ndani ya Tanzania Asili Music, atazungumza vitu vingi ambavyo ulitamani kuvifahamu. Lakini kuna ngoma ambayo aliachia ilikuwa inaitwa Katelelo, mwaka mmoja hivi umepita au miwili imepita, na pia atazungumza nao kuhusiana na hiyo ngoma. BK Sande, watu walisema umepotea, lakini ukafufuka pia na ngoma ya Katelelo, na baada ya hapo ukacheka kama ngoma mbili ukawa kimya. Tuanzie kwenye ukimya.
Umekimbilia Kerebe, umekimbilia Goziba, umekimbilia Ziragura, iwejea ni geto warejea, lakini mama nitakupokea, mama Kerebe nitakupokea, lakini mama nitakupokea, mama Goziba nitakupokea. Inti bandeke, abapolisi bandeke, omushana ninye nagwo, sekido ninye nagwo, ebasande narugama busu, wowo narugama busu, abana bange nabo mbalira, abana bange nabo mbalira, leba na tata nawe nalira, leba na maye nawe nalira, owaitu ni Katelelo, nyataine kyema na mugaza, owaitu ni Katelelo, nyataine kyema na mugaza, mugaza mananasi, yeah, amananasi chonka mugaza.
Ye. Eye. Aha. Yeah. Nanasi.
Yo, wananiita BK Sande, sijapotea, niko hai.
Mananasi.
Nadhani sauti yenyewe pia unasikia mzee Dida yao.
Ni mapanchi juu ya mapanchi, ndivyo ambavyo huwa anafanya BK Sande. Sema ni safi sana kwa sababu sauti huwa hazipotei na ladha ziko vile vile. Ile ngoma ilitupeleka sana, ile ngoma na hisi unaifahamu mwenyewe, ile ngoma ya Kerebe. Historia ile ngoma ilikuwaje?
Ni maisha tu tunayoyaishi, ni maisha ya kweli. Maisha ya mahusiano yana mambo mengi. Leo hii hapa uko kwenye mahusiano, lakini unasikia mwenzako ana mtu mwingine, nafikia hatua anakutoroka na anakuachia watoto, lazima ikune mahali. Lakini ni maisha tunayoishi sisi wanajamii, ni vitu vilivyopo.
Sawa.
Kwa hiyo ilibidi tuimbe vitu vilivyo hai, vitu vinavyoishi.
Sawa. Hii ilikuwa kuhusu wewe au kuna mtu ilikuwa inamuhusu?
Naweza nikasema naimba kitu ambacho kinachonigusa mimi mwenyewe pia. Yawezekana kwamba nimeimba umekimbilia Kerebe, labda yawezekana kipindi kile nimeimba labda nilikuwa sina watoto, labda kwamba ni mtu wangu tu labda atakuwa alinikimbia, lakini nikajumuisha yale yote ambayo ni maisha halisi tunayoishi sisi wanadamu.
Sawa. Ile ngoma ilibeba jina la album
Hapana, album ilikuwa inaitwa Sekido.
Sekido, ambayo ilikuwa na ngoma ngapi kipindi hicho?
Ilikuwa ni nyimbo 7 ikiwa nimefanya na mzee Tivoli, Tivoli Studio.
Na kipindi kile mziki wa Tivoli ulikuwa unatembea sana.
Ulikuwa unatembea japo tulikuwa hatuna promotion kwenye station za radio pia na ma TV.
Sawa.
Tulikuwa muziki unajiuza wenyewe. Ilikuwa imefikia hatua tukiwaona watu kama wakina Dijaro Warungu na baadhi ya watangazaji wengine, watu wa station za redio za nyumbani, kanda ya Ziwa na sehemu mbalimbali, inakuwa ni jitihada ya kwako na wale watu waliokuzunguka.
Sawa.
Ulikuwa bado mziki haujawa na nguvu kama iliyopo sasa hivi.
Ilikuwa ni albamu moja na nyimbo 7.
Ndio.
Si ndio? Alafu ilikuwa imebeba jina la nyimbo ya Sekdo.
Sekido ndio.
Sawa. Kwa kipindi kile zile ukitengeneza ulikuwa unamwachia Tivoli anakupa hela Tivoli, au ulikuwa unabeba mzigo mwenyewe kusambaza na kinachopatikana cha kwako?
Pale alikuwepo mawili, ulikuwa na uwezo wa kutengeneza album ukampa akakupa hela ukaenda kufanya mambo yako, au ukawa unagonga sign unakuja na kufiatulia. Si mimi nimefanya mziki ya mimi nimefanya mziki hadi wa tape wa kanda.
Zile mredio ya kanda zile tape.
2010 ilikuwa bado haijaja flash.
Sawa.
Tulikuwa bado tuko kwenye mfumo wa kanda na DVD pamoja na MP3 nadhani kitu kama hicho.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa ukifanya audio utauza kwa mfumo wa kanda, unagonga ile tape. Ile ukigonga muhuri mmoja maanake ni sawasawa umeingiza shilingi kadhaa. Kwa hiyo zile unazozigonga zinazoenda ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuwa ni siri za kibiashara. Yeah.
Kwa kipindi kile tunahisi Tivoli aliusogeza sana mziki wa asili, lakini tunaweza kusema kwa muda mwingine aliunyonya sana mziki wa asili. Inaweza kuwa kina ukweli ndani yake
Ukiona kuna mazungumzo ya namna hiyo kwenye biashara yoyote ile, yawezekana ikawa ni kweli kuna kunyonya, kuna kunyonywa, lakini wote ni mfumo wa biashara. Mfumo wa biashara ni makubaliano yale, lakini tukizungumzia mfumo wa kunyonywa ni upigaji.
wa makubaliano
Na wewe kunyonya pia wote ni wapigaji.
ni wapigaji
Kwa hiyo ni vigumu mimi kuizungumzia ile safari yangu ya mziki kwamba nilinyonywa au nilinyonya.
au kunyonya. Sawa, huyo ni BK Sande kazungumza kuhusiana na albamu yake ya kwanza kwa inaitwa kwa jina la Sekdo, alitolea kwa Tivoli Studio, lakini kazungumza vitu vingi. Tukirudi tutazungumza naye kuhusiana na ngoma yake ambayo imetikisa watu wakaanza kujiuliza maswali, kaimba matusi. Ngoma inaitwa Katelelo. Mimi naitwa Didas wa Miujiza Mshamba moja hivi. Endelea kuwa na mimi Tanzania Asili Music.
Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Mugaza amananas. Yeah, amananasi. Baza mujo kanyinya benezati biroro chete mama yanja mama Juni kanasi maserina. Oyekole toikwenda kunanka bwangu inye nkubembeleze. Oyekole toikwenda kunanka bwangu inye nkutagirize. Oyekole toikwenda kunanka bwangu inye nkubembeleze. Oyekole toikwenda kunanka bwangu inye nkutagirize. Baza mujo kanyinya benezati biroro chete mama yanja mama Juni kanasi maserina. Owaituni
Sawa, tumerudi tena bana. Bado tupo na BK Sande ndani ya Tanzania Asili Music. Tunaenda mwisho mwisho kabisa kumaliza mazungumzo yetu ambayo tuko na BK Sande ambaye anaelezea kuhusiana na muziki wa asili, harakati zake ambazo alianza lakini alipofikia kwa sasa, na muda huu tukasikie kwanza vitu ambavyo alivifanya ndani ya ngoma inaitwa Katelelo.
Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Owaituni katerero nyataineke mana mugaza. Mugaza mananasi.
Nasi amananasi amananasi amananasi,
Chonka mugaza mananasi. Chonka mugaza mananasi.
sema sema sema.
Amananasi chonka baza mujo kanyinya.
Ehe.
Benezeti biroro. Kete mama yanja. Mama Juni kanazi na maserina. Oyekore toi kwenda kunanka bwangu nye nkubembereze. Mwana mwana mkachori omwana nkojutizizoka amatago mukyanzi omwana nayakanya nyinyi. Bisho bisho gorori wonalira nkomudoli mbwenu kankutera magoli oleke kulira kadoli.
Sasa watu
Owaitu ni katerero tataineke mana mugaza.
imeisha hiyo ni vibe la BK Sande, vibe lake tu ndivyo ambavyo huwa anafanya.
Yeah.
Sasa watu tulikuwa tunatizama ile video na watu wengine wakawa wanafikiria tofauti. Tupe kwanza idea ile ngoma ilikuwaje, alafu na kwa nini tulipa jina la Katelelo?
Kwanza ile idea ni moja watu nilikuwa nikifanya naye kazi, ninaye Bosi wangu mmoja anaishi China, anaitwa Mujo, ila sisi maarufu tunamuita kama Mujo Kanyinya. Ni mtu ambaye alipata hiyo idea, na ukitazama hata ile video pia yote alikuwa ameandika yeye mwenyewe. Japo alipotoa tu ile idea mimi nikaandika, lakini video yeye ndio akaja na hiyo idea ambayo ni mwanangu mmoja na ofisi inaitwa Wamekubali Huduma. Mungu mkuu, kazi imefanya vizuri, japo bado tunatamani kufanya kazi nzuri zaidi ya hiyo, maana yeye ndio aliniwekea mkono kwa makubaliano tu ya kufanya kazi.
Na jina alitoa mwenyewe la Katelelo au Katelelo, Katelelo nataka tu nijue kwamba yeye idea ni kwa nini kwa Katelelo.
Idea ya Katelelo kwa sababu tayari tumeshaubeba unyumbani. Sisi mimi kwanza natakiwa nikueleze kitu kimoja. Mimi natokea mkoa wa Kagera, halmashauri ya wilaya ya Bukoba vijijini, kata ya Katelelo, tarafa ya Katelelo, kijiji cha Kanazi.
Nikajua ni kijiji cha Katelelo tena.
Lakini mimi nimesomea shule inaitwa Kashozi ambayo yuko kwenye kata ya Katelelo pale. Kwa hiyo vile vyote ni vijiji vyangu. Kwa hiyo maana ya kusema kwamba kwanza nimeimba kitu ninachokijua kwa sababu Katelelo ni jina ambalo liko kitaifa. Unajua neno Katelelo inawezekana likaa linawazidi watu wengi sana umaarufu. Linawazidi watu wengi sana umaarufu.
Lakini pia likawa linawazidi maana, wasijue maana. Watu tukakimbia kwenye maana ambao wanajua wao.
Yani lile neno Katelelo lina maana kubwa, linawazidi baadhi ya watu umaarufu ambao ni maarufu. Umaarufu wake ni mwingi kwa sababu mambo mengi sana yameizungumzia Katelelo, kwa ushabiki, kwa nini, kwa hivyo, kwa kuzungumzia hadi na mkoa pia. Lakini yote sisi tumezidi kuifanya, imezidi kuwa ni burudani. Moyo unataka burudani kwa sababu moyo una wiring ya burudani.
Vijana sasa hivi ni wanakuwa na studio nyingi sana. Zamani ilikuwa ni moja Tivoli, sasa hivi ni nyingi. Hizi kwa wakati huu hizi studio zinaongeza kitu ambacho ni kina push huu muziki tofauti na zamani.
Ya, kuna kitu kinaongezeka. Unajua tusikalie kwamba chanzo cha hili gogo ni mbegu pia. Lakini ile mbegu inatakiwa itoe mbegu zingine pia ili kusudi tuzidi kupata vyanzo vingi vya zile mbegu. Kwa hiyo kuwepo kwa studio nyingi kumesaidia baadhi ya vipaji vingi sana kuonekana. Vipaji vingi viko mtaani, vilikuwa vinauzia mtaani, vipaji vingi vilikuwa vimetekwa na mfumo wa madawa ya kulevya na nini na nini, kwa sababu watu wengi sana, wazazi wengi sana walikuwa waamini watoto wao wenye vipaji, walikuwa wanauona vipaji vya mziki, sisi kwa Kihaya tunasema ubujanga, yani ilikuwa ni kitu kama cha yani sio sahihi, wanaona mziki ni kama uni uni, lakini mziki ni biashara. Na wazazi wengi na vijana wao pia wameona kabisa kwamba mziki ni biashara, wameona ni fursa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuvitumia vipaji vyao kiumakini, maana hii dunia ina mambo mengi, maradhi ni mengi, mambo ni mengi. Tuzidi kumcha mfalme, vipaji vizidi kuonekana.
Shabiki yako anakutizama leo ndani ya Tanzania Asili Music, kipi ambacho unatamani kumwambia hatujakizungumza hapa?
Tukisema tuongee, tunayo mengi sana ya kuongea, lakini mimi nazidi kuwaomba watangazaji wanaotuzunguka kwenye yani unajua kila mahali kuna watemi.
Tutamaliza. Yes.
Sasa wale watemi wanaosapoti miziki ya asili, wanaosapoti mambo mbalimbali ya kientertainment, basi wasikate tamaa, wasiogope kuwekeza kwa watu ambao ni sahihi. Watu wanaona kabisa watu ni sahihi, wekezeni pale. Panapotokea baadhi ya mistake ni shule tu, kwa sababu hata mtu anapokosea unajifunza kutokana na yale makosa aliyokosea. Mtu asipokosea tutabaki kujiona tuko sahihi. Hapa tulipo tu mtu akichukua hii hapa akaipiga moto pap, bwana, lazima kwanza tujiulize kwa nini huyu jamaa kachoma hii kitu?
Kwa nini kapiga moto?
Lazima tujue kwa nini kachoma. Sio kuchukua tu maamuzi eti kwa sababu kachoma mawe nini. Kwa hiyo mtu anatakiwa tunajifunza kutokana makosa. Yale makosa ndiyo shule zetu sisi.
Sawa, huyo ni BK Sande mwana wa Bukoba, kazungumza vitu vingi ambavyo we shabiki ulikuwa unajiuliza maswali mengi na majibu umeyapata. Tukisema tuendelee kuzungumza tutamaliza hata mwezi mzima tuendelea kuzungumza kuhusiana na huu mziki, kwa sababu ameanza muda mrefu mpaka sasa. Kuna wasanii wengi ambao wanamtizama Na kuna watu wengi ambao wanamtizama wanatamani wawe kama yeye, na wengine wameshakuwa kama yeye, na wengine wanaendelea kujivuta taratibu wawe kama BK Sande. Kazungumza siku nyingine pia tutazungumza. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja hivi. Endelea tu kusubscribe Tanzania Asili Music, lakini Facebook Didas wa Miujiza, Instagram mshamba mmoja.
Wananiita BK Sande, mzee wa Sekidwe bana, nasikiliza mziki wa Tanzania Asili Music.